Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live. Zikiwa zimesalia wiki tatu kuanza kwa michuano ya ligi ya soka ya Afrika, ushiriki wa Mamelodi Sundowns katika michuano hiyo upo shakani baada ya bodi ya ligi kuu Afrika Kusini PSL kuwataka wa Brazil hao wachague michuano hiyo au ligi kutokana na ushiriki wa Sundowns kutishia kuvuruga programu za ligi na michuano mingine nchini humo. Sundowns watalazimika kusimamisha ratiba zake kwenye ligi kwa muda mrefu, jambo ambalo limelalamikiwa na vilabu nchini humo kwa kuwa hatua hiyo itapelekea kuvuruga ratiba za msimu mzima ya ligi kuu nchini humo. Aidha, ripoti zinaeleza kwamba wa mawasiliano ambayo bodi ya ligi walipokea kutoka Rwanda, ambako ndiko makao makuu ya Africa Football League, hayakutoa maelezo ya kutosha kuhusu waandaaji wa michuano hiyo, huku ikielezwa kuwa kumekuwa na mawasiliano hafifu kati ya CAF na ligi kuu Afrika Kusini juu ya michuano hiyo. Sundowns ni miongoni mwa timu 8 zilizochukuliwa kutoka ligi zenye madaraja ya juu barani Afrika sambamba na mabingwa wa Afrika Al Ahly, Wydad Casablanca ya Morocco, Esperance de Tunis na TP Mazembe, Enyimba ya Nigeria, Simba kutoka Tanzania na Petro Atletico kutoka Angola. Mashindano hayo mapya ya vilabu ambayo awali yalifahamika kama African Super League yataanza kutimua vumbi Oktoba 20, 2023 mwaka huu mmoja baada ya CAF kutangaza rasmi juu ya uwepo wa michuano hiyo. Mamelodi Sundowns hao wanaweza wakajitoa.
Kama hayo.
Wameambiwa chagueni moja.
Ilianzia wapi? Chagua moja, ligi ama huko.
Mnataka ligi au mnataka mshindano wenu?
Msingi wa kuanzishwa kwa michuano hii ya African Super League, na ukija ukiangalia ulianzia kule Ulaya, lakini baada ya wenzetu kuja kuona kwamba hauna maslahi mengi zaidi, wakasema kwamba kwa uhai wa afya ya soka au mpira, lakini pia kwa uhai wa afya za wachezaji wenyewe hauna afya, kwa sababu tunaenda kuua ligi ambayo ina ushindani mkubwa, amejizolea umaarufu mkubwa. Kwa hiyo maana yake tunaenda kuua ligi ya nini? Ya UEFA Champions League. Lakini msingi wa kuanzisha mfumo wa kuanzisha mashindano haya ya African Super League ni kigezo gani ambacho kinachotumika kwamba timu ambazo zinazoshiriki kunakuwa na kigezo hichi? Kwa sababu ukiangalia kwenye CAF Champions League ni kwamba timu ambayo iliyochukua ligi ndio ambayo inaweza kushiriki michuano kama hiyo. Lakini kuna ligi ambazo kama Tanzania tuna timu 4, kwa maana yake 2 CAF Champions League, halafu 2 kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Lakini kwa African Super League, hebu niambie ni kigezo gani ambacho kinachotumika kuweza kuchagua timu ambazo zinakidhi kuweza kushiriki michuano kama hiyo? Wanachoangalia tu ni nguvu ya mashabiki, kwamba timu ina ushawishi kiasi gani kwenye bara la Afrika. Hawaangalii kwamba labda huyu kwa msimu amechukua ubingwa ndipo ambapo anaweza kushiriki. Lakini kama kungekuwa na msingi wa kuweza kwamba tunaangalia kigezo hichi na hichi na hichi, ingekuwa na rahisi zaidi. Lakini wenyewe wanachoangalia ni nguvu ya ushindani kwenye klabu, lakini nje ya nguvu ya ushindani, nguvu ya mashabiki, ushawishi wa mashabiki, ushawishi wa klabu kwenye swala la performance, lakini pia hata kwenye kafu na kwenye pia na ushawishi. Ndio maana wao wamekuwa na rahisi. Kwa hiyo kama ikitokea swala kama hili la kuweza kujiondoa Mamelodi Sundowns, manake hata kwa waandaji wenyewe itakuwa ni pigo moja kubwa sana, kwa sababu moja kati ya klabu ambayo kwa sasa hivi imekuja kufanya mageuzi makubwa sana kwa miaka hivi ya karibuni, ukimtoa TP Mazembe kipindi hicho, sasa hivi ni Mamelodi Sundowns wa Brazil hawa ambao wamekuja kuwekeza kwa hali ya juu sana,